Kwa hiyo leo tuna mambo mazuri sana, na darasa letu hili litakwenda kuwa darasa kubwa sana. Ndio maana leo nikasema nizungumze na mtu mwenye ufahamu kuhusu nabii. Haleluya. Au unabii. Haleluya. Na Jumapili mlisikia nilivyozungumza kuhusu Beni-Hadadi na Hazaeli. Lakini leo tutaingia ndani kidogo kwa sababu tuna muda mzuri, si ni kweli? Haleluya. Tutazungumza juu ya nabii. Nabii ni mwonaji. Mwonaji ni yule mtu aliyepewa kipawa katika ulimwengu wa roho na kuona mambo yaliyositirika kwa nguvu ya Mungu. Nabii anatamka. Nabii anasema mambo yajayo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nabii ni tamko. Nabii ni kutamka. Sio lazima nabii aone katika ulimwengu wa roho, lakini nabii anayejijua ni nabii anaweza akatamka tu na jambo likawa, na tutaona katika maandiko. Haleluya. Tutaona jinsi ambavyo nabii alitamka tu, hakusubiri kuona, alipotamka jambo likatokea. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9. Tumuone nabii ni mwonaji. Hapo zamani manabii waliitwa waonaji.
Amen. Samueli wa kwanza
Takuwa na maandiko mengi mengi, lakini kwa utulivu.
sura ya 9
Mstari wa 9.
mstari wake wa 9, nayo imeandikwa: hapo zamani katika Israeli
Hapo zamani katika Israeli,
mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu
mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu usema hivi, haya twende kwa muonaji.
husema hivi, haya twende kwa mwonaji. Maana amen.
Haleluya. Kwa hiyo nabii ni muonaji. Zamani waliitwa waonaji, lakini leo tunawaita manabii kwa mujibu wa Efeso 4 na ile sura ni ya 5.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nisomee Yeremia 1 na ule mstari wa 5.
Amen.
Tutaenda tutakutana tu. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Kabla sijakuumba katika tumbo
Kabla sijakuumba katika tumbo.
nalikujua.
Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Mungu anazungumza na wewe Justa, anasema kabla sijakuumba nalikujua.
Hallelujah.
Mungu anazungumza na kanisa leo kwamba kabla hajatuumba sisi alitujua.
Amen. Amen.
Ehe.
Na kabla hujatoka tumboni
Na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa.
na alikutakasa.
Yaani kumbe kabla hata hatujatoka kwenye tumbo, wakati mama mjamzito akiwa katika ujauzito wake, kumbe Mungu alitujua na akatutakasa hata kabla hatujazaliwa.
Hallelujah. Amen.
Ehe.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Oh, haleluya. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, kuwa nabii wa mataifa.
Wa mataifa. Hallelujah. Amen. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema,
Bwana Mungu, tazama siwezi kusema,
Bwana Mungu, tazama siwezi kusema.
maana mimi ni mtoto.
Haleluya. Mtu yoyote ambaye hajajitambua huwa ni mtoto, hawezi kusema. Hapa sasa hivi naweza nikakuambia nani mtumishi hapo kwamba wewe ni nabii, lakini unaweza kunikatalia Kwa sababu bado ni mtoto na huwezi kusema na hujajijua kama ni nabii. Lakini wewe ni nabii. Kwa nini ni nabii? Kwa sababu unaweza kuumba ulimwengu wako kupitia kinywa chako.
Hallelujah.
Unaweza kujitamkia matamko kupitia kinywa chako.
Rikaraba.
Unaweza ukatamka utajiri kwenye maisha yako na utajiri ukawa kwako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatujajijua.
Kabisa.
Nilikaa na kutafakari Mzee Veda wakati baba akizungumza na sisi viongozi, akatamka jambo akasema lazima tubadilishe mtazamo kwamba sisi ni matajiri, tukae kitajiri, tukija ibadani tuje kitajiri, hata mkao wako ubadilishe ukae kama tajiri.
Amen. Yeah. Amen. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Hata kutembea unajibadilisha, unatembea kama tajiri.
Amen.
Ukivaa nguo yako unaivaa kama tajiri. Hujanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Walionielewa mpiga makofi. Haleluya. Kumbe Mzee Veda, ulivyokuja ibadani leo, umekuja kwenye kanisa la matajiri, alafu umekaa kitajiri, unaandika kitajiri, unasoma neno kitajiri.
Amina kubwa sana. Amen. Amen. Amen.
Leo nahubiri kitajiri kwa sababu mimi ni tajiri, ninaye neno la Mungu ndani yangu.
Amina kubwa.
Kwa hiyo mimi ni tajiri wa neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Kwa sababu kumbe tunaweza kujitamkia, tunaweza kujiumbia ulimwengu wetu. Unajua siri ya hili jina Jesus Power Miracle Church? Unajua maana yake? Ukiweza kutambua nguvu ya hili jina, utakaa mahali hapa kitajiri, kiuheshimiwa, kwa sababu Jesus Power Miracle Church, yani kuna miujiza.
Amen. Amen.
Mungu yuko hapa.
Hallelujah.
Ukija na ugonjwa, kwa sababu ya jina la miracle, ugonjwa utaondoka.
Amen.
Ukija hapa ukimtaka Yesu, Yesu yuko kwenye nguvu ya hili jina.
Amen.
Kwa hiyo tuko mahali salama.
Amina kabisa.
Hata kama umekuja ukiwa na malalamiko yako, hayo ni ya kwako. Sisi sasa hivi tunafuta malalamiko kwa sababu tuko sehemu salama, sehemu mahali ambapo utajiri wetu upo, heshima yetu upo, utajiri na mamlaka upo hapa.
Amina kabisa. Amen. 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 Yeah.
Nguvu za Bwana katika mamlaka ya kibali iko hapa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi nataka sasa hivi tunabadilisha tu formula, si ndio Maveda? Au vipi epi? Kwamba ni kanisa la matajiri tu.
Amina kabisa.
Yes, ni matajiri.
Yes, kabisa. Amina will see.
Nimetafakari sana jana. Lile neno baba alizungumza na sisi limeniingia. Yaani ukiona kitu kinakutesa, jua kabisa hilo ni neno langu.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilitoka nikiwa na heshima ya utajiri kwenye maisha yangu.
Amen. Amina kabisa.
Hakuna tajiri ambaye anadharaulika.
Kabisa.
Wewe utamdharau, lakini pesa yake inaongea.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Kama sisi ni wana wa Mungu, tunapaswa kuwa na pesa.
Asante Bwana.
Tunapaswa kutembea kifua mbele.
Amen.
Tunapaswa kuwa majasiri.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jana kuna mtu nilikuwa na chati naye, ameniona tu huko, akaingia akaanza kunichatisha. Na mimi nikaona nijichatishe na yeye.
Amen.
Akaniuliza, hivi mtumishi, muda wa maombi unaendaga mlima gani? Nikamwambia swali zuri sana na nimependa hilo swali lako. Mimi mlima wangu ni sehemu popote nilipo ndiko kwenye mlima wangu. Kwanza mimi naogopa majani huko porini kwanza. Sina ujasiri wa kukaa. Kaniuliza, mtumishi wa Mungu anawezaje kuwa muoga? Nikamwambia sina maana ya uoga unaochukulia wewe. Mimi ninachoogopa kwenda huko vichakani.
Kwa sababu nimejua mahali sahihi pa kuomba ni pale ambapo ninasikia sauti ya kuomba. Hapo ndiko sehemu kwenye mlima wangu wa kuomba. Hata kama ni chooni, hapo ndipo Mungu wangu alipo. Nikambadilisha. Haleluya. Haleluya. Akaanza kuniuliza maswali ya maombi. Kwa nini wengine wanaenda huko mlimani? Nikamwambia ni mitazamo yao, tuna mapenzi yao. Ni sawa na mtu kwenye huduma. Mfano hapa lingekuwa ni kanisa, labda hatutaki manabii, tungehubiri injili ambayo hatuzungumzii manabii, lakini wapo. Ni mimi nimeitwa kwa staili hiyo. Kama ni mwinjilisti, nitazungumza juu ya uinjilisti. Acheni dhambi ili mwende mbinguni, kuna ziwa la moto. Yaani watu ni vitisho tu. Haleluya. Lakini sisi hapa ni kanisa la kitume na kinabii. Kama ni kanisa la kitume na kinabii, tunamhubiri Kristo kwenye huduma zote tano. Uinjilisti tunaamini, katika uchungaji tunaamini, katika ualimu tunaamini, katika mafundisho yote tunaamini ya kwamba Mungu yuko hapo. Haleluya. Kwa sababu ndio neno tulilopewa. Leo wahubiri wengi wakubwa wameshindwa kuhubiri kweli ya Mungu kwa sababu ya kukwepesha maandiko. Ni kweli yamkini manabii waliharibu, ni huyo aliyeharibu, lakini si wote waliharibu. Na manabii wapo. Hakuna kanisa kama halina nabii. Mungu anazungumzaje na kanisa? Mungu ataonekanaje kwenye kanisa? Mungu ataponyaje watu kama hakuna nabii? Haleluya. Mitume wote, wafalme wote waliopita kwenye Biblia walimuhitaji nabii. Na nabii alikuwa karibu nao. Na nabii alikuwa anamuonya hata mfalme kwamba usipite njia ile, kwa sababu mfalme wa Sham anakuvizia ili akuue. Nabii ametuma. Kanisa lazima tuwe na nabii. Nabii ni sauti ya Mungu kwetu. Nabii anaona kesho yetu. Haleluya. Kilichopotea kinaweza kuonekana mahali ambapo yuko nabii. Tumepoteza vitu vingi kwenye maisha yetu. Tumepoteza afya, tumepoteza fedha, tumepoteza watoto, tumepoteza kazi, tumepoteza haki zetu za msingi. Nani ambaye anatakiwa kuonesha? Si ni nabii? Haleluya. Wa pili sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 7.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Rudia.
Kisha wana wa manabii wakamwambia,
Kisha wana wa manabii wakamfuata Elisha nabii mkuu, wakamwambia,
angalia basi,
angalia basi
mahali tukaapo mbele yako
mahali hapa tunapokaa mbele yako ni padogo kwetu,
ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan,
basi twende mpaka Yordan, twakuomba
twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja,
tutwae huko kila mtu mti mmoja,
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
ili tujipatie huko mahali pa kukaa.
Akajibu, haya, nendeni.
Akawajibu, haya, nendeni. Hawa watu walijua umuhimu wa nabii mkuu.
Amen.
Pamoja na wao ni nabii, lakini hawakuwa na jibu, hawakuwa na final say. Mimi naweza kuwa nabii, lakini kuna vitu vingine lazima nimshirikishe nabii wetu, baba yetu, nimweleze hapa unaonaje, tukifanya hivi unasemaje?
Amen. Amen.
Akisema hii hapana, ni hapana. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kuendesha kanisa tukiwa manabii wengi.
Yes.
Tuko manabii, lakini lazima tumchague kiongozi wetu, nabii mkuu.
Amen.
Tunaye nabii, kwa nini tutamke mambo bila yeye? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hayuko nchini, ana mambo mengi apokee, tunampigia mtumishi wa Mungu. Haleluya. Baba, tupe jibu. Hapa tumekwama, tutokaje hapa? Kwa hiyo hawa watu walijua peke yao hawawezi kwenda, wanamhitaji mtu awaongoze. Ndio maana wakajua Elisha ana kitu cha ziada, kwa sababu na wao wana macho ya kuona.
Amen.
Wakamwambia hapa ni padogo, sasa acha twende Yordan, lakini tukifika huko kila mtu, sio kuvizia, sio kutegea, wote tufanye kazi moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tatizo kanisa la leo, mtu ana neema ya kwake lakini hawezi kuitendea haki. Tunategeana kwamba mimi siwezi, unajua ni kweli nina zamu leo lakini niko bize, unaonaje ukinishikia? Yaani hamna chochote, yani ni ujinga ujinga fulani hivi. Lazima tuwe na nia moja. Wakamwambia tupeleke, lakini hatuendi peke yetu. Kila mtu lazima abebe mti huu mmoja. Ehe.
Endelea kusema. Akasema haya, nendeni. Mmoja wao akasema,
Mmoja wao akasema, uwe radhi basi, tunakusihi
uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako.
uende pamoja na watumishi wako.
Akajibu, nitakwenda.
Akajibu, nitakwenda. Unajua, unapokuwa katika roho, mnakuwa connected katika roho.
Amen.
Hawa watu hawakumwendea Elisha kimwili, walimwendea Elisha kiroho. Ndio maana Elisha aliona akawaambia, hakuna shida, tutakwenda pamoja na ninyi.
Amen.
Hakukuwa na kizuizi. Vizuizi vinakuwepo kwa sababu tunakuwa na maswali, hatuna direction, jibu. Yaani tunaenda hatujiamini. Je, nikienda kule Vigwaza, mbona hakuna nyumba hata moja? Kwa hiyo nikijenga pale nitakaa peke yangu. Yaani hauna macho ya kesho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usidharau vitu.
Kabisa.
Ndani yako kunazungumza nini? Kama nabii ameona Vigwaza, wewe kwa nini usichukue Vigwaza? Naongelea kuhusu nguvu ya nabii tuliye naye, au nguvu ya baba wa kiroho ambaye ni nabii wetu.
Amina kubwa. Amina. Amen.
Unabii huwa unaishi, unabii haufi, hata miaka itaenda. Wewe unaweza kuzeeka, lakini unabii ndani yako hauzeeki.
Amen.
Unaweza ukatimia wakati una miaka 50, ndio unabii wako unatimia. Kwa hiyo usiogope umri, hiyo ni namba, lakini Bwana amesema nini? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akasema twende na wewe, akasema nitakwenda.
Ndio.
Ehe.
Amen. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani
Walipofika Yordan wakakata miti,
wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti,
lakini mmojawapo aliyekuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka kwenye maji.
chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema,
Huyo mtu akalia, ambaye ni nabii, akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani
ole wangu Bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile.
nilikiazima hicho.
Mtu wa Mungu akasema,
Mtu wa Mungu akasema, weka koma.
kilianguka wapi? Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wakati ili somo baba angekuwa hapa angelishuhudia.
Amen.
Siku nimelisoma ili andiko nikiwa Mwanza, kwenye kanisa la Mwanza, niliteseka sana kuhusu hichi kipengele. Nilijaribu kuuliza watumishi kadha wa kadha, nisaidieni ili somo kama limenifurahisha, ila sielewi maana yake. Kila mtu akaongea kivyake, lakini akili imekataa. Nilikuwa mpaka naumwa kichwa. Mungu akiweka mzigo huwezi kuondoa mpaka upate jibu.
Na yeye ndio mwenye jibu. Haleluya. Anakupa mzigo ili uhangaike kwanza kwa akili zako, lakini tukimgeukia yeye anajibu. Haleluya. Nilihangaika sana, niliteseka sana, na baadaye sana wakati nina utulivu wangu binafsi. Kuna wakati tunakuwa na utulivu wetu. Ule utulivu, siku nimelisoma nilipata jibu. Kumbe kwenye maisha yetu kuna vitu vinaweza vikawa si vya kwetu. Unaweza ukawa unatembea lakini akili yako si yako. Mawazo yamejaa kwenye akili. Unaweza ukawa unafanya kazi ofisini lakini haupo ofisini. Mtu akikushtua unaweza ukashtuka, na upo macho na unafanya kazi lakini haupo pale. Haleluya. Sasa huyu mtu alikuwa akikata kuni hiyo miti kwa ajili ya kujengea boriti hizo. Ghafla chuma kile, yani shoka kwa sasa au panga, likaanguka kwenye maji. Na maji yale ni maji marefu, sehemu ya mto ambao maji ya utulivu. Haleluya. Sasa lile shoka limeanguka, lakini lilikoangukia ni wapi? Kwenye maji. Ashukuriwe Mungu, shoka lilianguka kwenye maji. Unaweza ukawa kanisani kila siku, wewe ni mtu wa ibada. Haleluya. Na ndani una Roho Mtakatifu, lakini kuna kitu umepoteza kwako. Upo kanisani, yamkini mimi naweza nikawa niko hapa naandika kabisa, nasikiliza, naomba, nguvu za Mungu zinashuka, narima shantarabo sika, naona utukufu, naona uwepo, lakini kuna kitu sina. Haleluya. Kumbe tunahitaji mtu kwa ajili ya kutamka ili kile kitu kilipoanguka kiweze kuolelea, tuweze kuchukua kirahisi, tuweze kuona haki zetu kirahisi, tuweze kuona mitaji yetu kirahisi, tuweze kuona fursa zetu kirahisi. Tunahitaji mtu. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji mtu. Haleluya. Jamaa akasema, ni kweli niko hapa miaka 38, lakini wote malaika anapotibua maji, mwingine upita mbele yangu akatumbukia akapona, mimi niko pale pale. Uwepo ni mkubwa, lakini kuna watu katikati ya uwepo wanapona, lakini mimi tatizo langu liko vile vile. Haleluya. Ni kweli wakati tunaomba na mimi naomba sawa sawa, lakini katika kuomba kwangu najua naomba, lakini kumbe bado niko pale pale. Haleluya. Na watu wengi kanisani ndivyo tunayoyapitia. Unaona kabisa amekuja mtu mpya hapa akapokea, wewe uko hapo hapo. Kwa nini? Mazoea. Tumemzoea Mungu, tumemuona kawaida, tumeona matendo yake, tunayaona kawaida. Yaani hatuyachukulii serious vitu vya kimbingu. Mungu anaweza akakupa kitu. Mfano mimi jana nimetulia sana. Nilikuwa nasikia uchungu wa ajabu. Sijui nina uchungu wa jinsi gani, sielewi, lakini na uchungu. Nasikia kuomba, nasikia kusoma neno, nasikia kukaa, nasikia kulala, nasikia kuamka. Yaani nilikuwa kama mama mjamzito anayotaka kwenda kujifungua. Nikautafuta ule utulivu na nini ndani. Nikajua Mungu anataka kuzungumza. Haleluya. Na Mungu alizungumza. Na leo tuna hili neno. Ni Mungu anazungumza na sisi leo. Haleluya.
Shoka limeanguka, jamaa ameazima. Wako katika uwepo wa Mungu wote. Kila mmoja yuko bize kukata kuni, kila mmoja yuko bize kuita Mungu wake, kila mmoja yuko bize kuombea watoto wake, kila mmoja yuko bize kuombea baraka zake, kila mtu yuko bize kwa ajili ya Bwana. Lakini yuko mmoja akagundua kwamba pamoja na niko hapa, lakini kuna kitu sina. Haleluya! Shoka limeanguka, wengine hawaoni kama mwenzao ameangusha shoka, wako bize na wao na Mungu wao. Haleluya! Jamaa kuwa mvivu, akamfuata nabii akamwambia, nilikiazima kile shoka limeshaponyoka, nawezaje kukiokoa? Kuna vitu vingapi tumepoteza kwenye maisha yetu? Vitu vingapi tumeazima? Hatutembei kama sisi. Tumeazimwa mpaka dini. Tumezaliwa na dini za wazazi wetu. Tumezaliwa tumekuta wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tumezaliwa tumekuta wanatambika mizimu. Si tutaona ni kawaida? Ndivyo ilivyo desturi. Mtoto hawezi kujua hata tunapokuwa bila Mungu kututoa huko. Maana kila mtu Mungu ndio anamuita. Hakuna aliyekuja peke yake hapa, wote tumeitwa na Mungu. Haleluya! Kama wewe umekuja mwenyewe hapa, sio kwako, hapa tumeletwa na Mungu. Ndio maana ni rahisi kupokea uponyaji, ni rahisi kupokea neno, ni rahisi kumjua Mungu, kwa sababu yeye ndo katuita hapa na tutakombolewa hapa. Haleluya! Ukishuka hapa kwa unyenyekevu, ukapiga magoti yako katika roho, Mungu atajibu. Haleluya! Tatizo tumemzoea Mungu, ndio maana hatupokei. Kama wale wanaweza kumwabudu Mungu, sisi si zaidi? Kwa sababu tunaye, tunaishi naye, tunatembea naye. Ndio nasema Kiswahili cha kisasa, tunatamba naye. Haleluya! Hakuna silaha inaweza kuinuka juu yetu ikafanikiwa, kwa sababu tunaye Mungu mkuu. Haleluya! Kwa hiyo huyo mtu akapiga kelele akamwambia, Bwana, nilikiazima kile, hakikuwa mali yangu, nimeazima kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hatuna pesa, bado tunadunduliza, tunatamani Mungu atupe pesa zetu ili tumtolee Mungu. Tunamhitaji nabii ili atuonyeshe mahali pesa ilipo. Akitupa tu kijiti, pesa zinaelea. Akitupa kijiti, kazi inainuka. Akitupa kijiti, maisha yetu yanasonga mbele. Akitupa kijiti, tutampenda Mungu isivyo kawaida. Akitupa kijiti tu, tutamwabudu Bwana katika roho na kweli. Tunamhitaji nabii kwa ajili ya kutuonyesha kesho yetu. Tunamhitaji nabii kwa ajili ya kutupa mwendo wetu. Tunamhitaji nabii, hatutapunguziwa mwendo kwa sababu nabii yuko hapa, ndiye anatupa majibu ya maisha yetu. Kwenye ugonjwa ulionao unamhitaji nabii ili akuelekeze kwamba tupa kijiti, shoka litaelea. Na leo shoka linaelea, na leo biashara inaelea, na leo maisha yetu yanakimbia sasa. Amini hivyo. Haleluya. Tulikuwa tujui, sasa tumetambua siri iliyo juu ya nabii. Kuna siri kubwa sana, tambua hilo. Na leo ukitoka hapa, amini ya kwamba huwezi peke yako, unamhitaji mtu wa kukushika mkono ili akuongoze safarini. Haleluya. Niongoze safarini, mbele mbele unichukue,
Mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, Pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe.
na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbingu ningi mali mali hapa sikuta hili.
Yeah.
Tunamhitaji mtu wa kutushika mkono.
Amen.
Mahali hapa ni pazuri kama nini, lakini tunahitaji mtu wa kutupa maelekezo, na maelekezo ndio haya.
Amina. Amen.
Lazima uwe na nabii kwenye maisha yako. Haleluya. Chochote unachofanya lazima umshirikishe nabii. Jamaa akamshirikisha, akasema kilianguka hapo. Haleluya. Alipomwonesha akamwambia kata kijiti.
Ndio.
Alipokitupa shoka likaelea, akamwambia kichukue.
Amen.
Yeye nabii hata kuja kukuchukulia, utachukua mwenyewe. Haleluya. Ndio maana tunafundishwa formula namna ya kuchukua shoka mahali lilipoanguka. Haleluya. Kwa hiyo tuko kukuelekeza formula namna ya kuchukua haki zako ziliponasa, namna ya kutoka hapo ambapo umeshikiliwa, namna ya kuondoa kila ambacho kimezuia, kimeweka zuio kwako. Haleluya. Mungu yuko hapa, wala mimi sikujua, lakini sasa najua. Mwambie jirani yako, sasa najua. Kumbe Mungu yuko hapa. Haleluya. Tumuone mtu mwingine tena. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 9.
Amen.
Nataka tunamzungumza nabii. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Hichi sio kitu cha kawaida. Lazima kwenye maisha ya watu tukubali kuwa na nabii.
Amen.
Mtu asimuondoe nabii kwenye maisha yako.
Amina kabisa.
Fanya nabii ni mtu wa kwanza kutamka juu ya mwendo kwenye maisha yako.
Amen.
Leo Mama Veda asingesikia sauti ya baba yake, leo angefika hapo. Hawaumwi, hawalazwi hawa watu.
Hallelujah.
Yaani kila siku nawafikiria, nasema Mungu ni mkubwa.
Amen.
Leo tuko sisi. Watu wanaenda kunywa madawa ya UTI, sisi tuko ngangari.
Amen.
Haleluya.
Amina kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amina kubwa. Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake za kila kitu kilichochema.
Haleluya.
Amen.
Hebu anzia juu hapo.
Mstari wa 7. Kisha Elisha akaenda Dameski,
Kisha Elisha akaenda Dameski,
na Ben-Hadadi mfalme wa Shamu
na Beni-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi.
alikuwa hawezi, akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa.
Akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa. Sikiliza Eliza Nduta.
Mfalme akamwambia Hazaeli,
Mfalme akamwambia Hazaeli,
chukua zawadi mkononi mwako
chukua zawadi mikononi mwako
ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu,
ukaende ili umlaki yule mtu wa Mungu,
ukamuulize Bwana kwa kinywa chake, kwa kinywa chake.
ukamuulize Bwana. Weka koma. Haleluya.
Amen.
Beni-Hadadi ni mfalme wa Shamu, lakini huyu mfalme alikuwa ni jemedari mkuu wa jeshi, ana nguvu na kila mtu alijua ana nguvu.
Yes.
Lakini ilifika wakati aliumwa. Ni mfalme huyu, ana mamlaka huyo, ana pesa huyo, anakula anachotaka, lakini vyote havikumsaidia. Pamoja na alichokuwa nacho havikumsaidia.
Yes.
Pamoja na ubabe na nguvu alizokuwa nazo, lakini bado hazikumsaidia. Beni-Hadadi akamchukua Hazaeli kijana wake jemedari, akamwambia, sikiliza, nimepata habari kwamba Elisha anakuja.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mfalme anajua kwa sababu anafika kwenye mji wake.
Hallelujah.
Akamwambia, Nenda, lakini huwezi kwenda kwa nabii mikono mitupu.
Yes.
Nataka nibadilishe sura ya kanisa.
Amina kabisa.
Na wote mnaoniangalia na kunisikiliza, tumemzoea nabii. Yaani nabii si ni Mungu, kwa sababu kama anaweza kutupa dira ya kesho yetu ni Mungu, kwa sababu Mungu ndo anamtumia nabii kuwa sauti yake ndani yake kutamka juu yetu. Si ni Mungu? Anasema huwezi kwenda bila chochote, lazima ushike kitu mkononi ili umwendee nabii. Kwa nini? Ili atamke juu ya ugonjwa wangu. Alijua kwamba sauti ya Mungu inaambatana na sadaka. Leo watu wengi tunataka kupokea kwa Mungu. Wewe umempa nini Mungu ili upokee kutoka kwake? Kanisani kwenyewe Jumapili ya leo umekuja mpaka ile ijayo. Hapa katikati una appointment na boyfriend au girlfriend. Hapa katikati una appointment na familia, una vikao vya kifamilia. Hapa katikati una kikao vya harusi. Yaani harusi imekuwa zaidi ya Mungu kwenye maisha yako. Kengele ya Mungu uitii. Haleluya. Ila umetii kengele ya watu wa duniani. Tangaza Mungu wako. Kwenye familia yangu nimetangaza Jumanne, Alhamisi, Jumapili simu yangu iko off. Ukinihitaji nipigie usiku saa 3. Hata kama kuna tukio la aina gani, nitafuteni saa 3. Wanamjua Mungu wangu, nimewaeleza siwezi kumkosa Mungu katika hizo siku za ibada. Hiyo ni siku yangu ya ibada. Kama wiki nzima siwezi kumwabudu Bwana, basi hata hizi siku zilizopangwa kwa kumfuata Mungu, wacha nizitii. Haleluya. Leo sisi tunashindwa kutangaza kwamba nimeokoka nampenda Yesu. Kwenye daladala yenyewe katikati ya watu wengi, ukiambiwa tu Bwana Yesu asifiwe, nzuri tu, vipi za huko? Yaani unaipoteza ile Bwana Yesu asifiwe, usijulikane umeokoka. Wewe ni mshamba sana. Wajanja anajua, amen, za uzima unaendeleaje? Yesu ni Bwana. Nakwambia nimemuona Mungu. Karibu kanisani kwetu, yuko Mungu anaishi. Nimemuona ametembea na mimi, amekuwa hai. Nilisikia tu kwamba yuko hai ndani yangu, lakini sasa nimemuona akiwa hai, kwa sababu siumi na sasa ninapiga kazi, sina tatizo lolote kiafya. Namuona Mungu wangu. Unatangaza, nakwambia unayemweleza atasikia kitu, kwa sababu unamwekea cha kiroho kutoka ndani. Atakuja tu, wala utasweti. Alafu achana naye, mwambie utanitafuta, kanisa letu liko sehemu fulani, karibu. Wewe ondoka, si umeshapanda. Siku kichomi kikimchoma, rafiki yangu, siku ile uliniambia ni wapi tena? Haleluya. Tunatakiwa tuwe barua. Haleluya. Haleluya. Beni-Hadadi akamwambia Hazaeli, huwezi kwenda kwa nabii mikono mitupu. Chukua vitu nenda navyo ili atamke kwa ajili ya afya yangu. Zungumza we nawe. Haleluya.
Amen.
Zungumza.
Basi asema muulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu?
Kusema, je, nitapona ugonjwa huu?
Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake za kila kitu chenye kitu chema
Za kila kitu, za kila kitu chema kilichopatikana Dameski,
kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo ya ngamia
kiasi cha mizigo ya ngamia.
40.
Haleluya.
Amen.
Hapo amechukua kila kitu chema cha Dameski.
Kama kuna mboga nzuri amebeba.
Yes.
Kama kuna mahindi ya kueleweka amebeba.
Yes.
Na maharage amebeba. Asali amebeba. Mikate isiyotiwa chachu amebeba. Na mizigo ya ngamia 40. Vitu vizuri anakula nabii ili atamke vyema kwenye maisha yako.
Amina. Amina kubwa sana.
Sasa nikuulize hapo mpaka ulipo hapo. Nabii ana nini cha kwako ili hata anavyoenda mjini amevaa sandals ulionunua wewe? Kwa hiyo unasema, Bwana mbariki huyu binti.
Amen. Yes.
Amefanya, ametambua, ameniona, amemwangalia mama yake, amemvisha mama yake.
Amina. Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Yaani unapofanya kazi ya Mungu unasikia raha. Yaani nikwambie, chochote ulichofanya kwa mtumishi wa Mungu, anachokifanya akiwa na kile kitu ulichofanya wewe, kinafanya ubora kwako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Leo watu wengi wanaishi sina pesa. Tutaishi tu hivyo, sina pesa, maisha yanakwenda. Lini utabadilika? Haleluya. Ben-Hadadi akasema, chukua zawadi mikononi mwako umwendee nabii wa Bwana. Alipofika pale, alipoviona vile vitu, nikuulize swali. Haleluya.
Amen.
Ben-Hadadi, fikiria nabii kama alikuwa jala, chakula kimeingia. Kama alikuwa na pesa, pesa zimeingia.
Amen.
Ataomba kiasi gani huyo nabii? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hata nabii hakuoteshwa kwamba Ben-Hadadi anaumwa, wala nabii hakujua Hazaeli anakuja. Lakini wakati Hazaeli amemfikia pamoja na ile mizigo, karama ya Roho Mtakatifu ikainuka ndani ya Elisha baada ya kuona pia sadaka iliyokuwa ndani yake.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima Roho aseme, kwa sababu njaa imeondoka. Manabii leo hawana neno la kutamka kwetu kwa sababu wana njaa.
Amen.
Wanatamka wizi kwa sababu ya njaa.
Nice.
Wanatenda mambo yasiyofaa kwa sababu ya kutafuta mkate. Lakini tukileta mkate nyumbani mwa Bwana, manabii watafanya kazi ya Mungu kwa raha na Mungu atasema.
Amen. Amina kubwa.
Si hauna pesa? Basi umemwombea Bwana amuonekanie katika njia zake baba yako wa kiroho nabii.
Yes.
Mungu muonekanie katika fedha. Muonekanie Bwana, ili tunapokaa hapa yeye astarehe.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Daudi alistarehe baada ya kuona hakuna vitu. Bwana akasikia ndani yake ni wakati wa kumjengea sasa Bwana nyumba.
Amen.
Mbona mimi nakaa hapa katikati ya mierezi, nimekaa mahali pazuri, kuna mapazia, lakini nyumba ya Bwana imekaa ukiwa. Baada ya kustarehe ndipo anamkumbuka Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Ndipo Bwana akasema, hautajenga wewe, bali mwanao ndio atakayenijengea.
Amen.
Daudi pamoja na ile sauti, lakini aliandaa vifaa vyote kwa ajili ya kumjengea Bwana. Usifikiri lile hekalu lilijengwa na Sulemani peke yake, hadi vifaa pia Sulemani alichukua vya baba yake, maana aliacha maagizo kwa ajili ya nyumba ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Nabii akipata raha, kanisa litapata raha.
Amen.
Tumewatwika watumishi wetu mizigo mizito, hatuoni uhitaji wao. Nabii wako anaweza kuhubiri kiatu akijapigwa kiwi, na wewe unamwangalia, wakati unao shilingi 5,000 kwa ajili ya kununua kiwi, unao shilingi 50,000 kwa ajili ya kumnunulia kiatu kizuri, ili yeye moyo wake uburudike, haweze kuzungumza na sisi.
Hallelujah. Amen.
Huna pesa, mwambie Bwana muinue mtu kwenye kanisa aweze kuona hitaji la nabii wetu, ili Mungu aonekane.
Amen.
Sipigi debe kwenye kanisa hili, nazungumza kwenye makanisa ya kiroho na makanisa yote ulimwenguni.
Amen. Amen.
Tuwe na macho. Baba wa kiroho anapanda nguo, umeshamuona ni mara tatu, Jumapili tatu amevaa suti ile ile. Umekaa umekauka na unaiona na hela unayo, lakini huwezi kutoa.
Say.
Utapokea wapi jibu la maisha yako? Nabii atatamkaje juu ya kesho yako? Tumekaukiwa, kanisa limekaukiwa, halina nuru, kwa sababu tumemnyamazia Mungu. Alikuja kwetu hatukumvika, alikuja kwetu ana njaa hatukumlisha, alikuja kwetu ana kiu hatukumnywesha, alikuja kwetu lakini hatukujua kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, tukamtupa nje.
Say.
Tutapokeaje? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kanisa, funguka macho.
Say.
Funguka macho.
Amen.
Funguka macho.
Amina kabisa.
Hiyo hiyo 2000 yako ya thamani sana mbele za Bwana.
Amen.
Kupitia 2000 inakuwa milioni 2.
Amen.
Kupitia milioni 2 itakuwa bilioni 2.
Amina kubwa.
Kupitia bilioni 2 utakuwa bilionea.
Amen.
Kupitia hiyo 2000.
Yes.
Kanisa lina njaa. Watu wamelala usingizi. Haleluya.
Amen.
Tumuombe Bwana atufungue macho, tuone uhitaji wa kanisa, ili Mungu atuatamie, ili Mungu atuonekanie.
Amen. Amina kabisa. Yes. Amen. Amen.
Nyumbani mwa Bwana kuwe na chakula. Ndio maana Mungu akasema leteni fungu la 10 ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Mungu amenyamaza.
Say.
Tumrudie Mungu ili aturudie sisi.
Amen.
Tujue namna ya kujitoa kwa Bwana.
Amen.
Si somo la sadaka, lakini ni somo la kumjua nabii, ili atamke chochote ulichopoteza kiweze kuonekana kwenye maisha yako.
Amen.
Lazima nabii ashibe.
Amina kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tushibe tuweze kutamka. Leo nina uhakika na ubiri hapa kwa sababu nyumbani kuna chakula.
Hallelujah. Yes.
Kama hakuna chakula, lazima nibadilishe ujumbe. Uongo kweli?
Kweli.
Ujumbe lazima ubadilike. Lakini kwa sababu chakula kipo, na ubiri kweli ya Mungu, na ubiri nikiwa na raha, na ubiri nikimfurahia Mungu, na ubiri nikiwa na ubiri watu wenye akili, wenye safari ya kwenda mbinguni, na ubiri watu ambao wataiona kesho yao ilivyo ya raha kwa kumtolea Mungu dhabihu mbele zake.
Amina kabisa. Yes. Amen. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Chakula kimeingia kwa Elisha, hana taarifa nacho. Mungu anamlisha mtumishi wake. Kilipoingia chakula, nini kilitokea?
Amen. Elisha akamwambia, enenda ukamwambie,
Enenda ukamwambie.
bila shaka utapona.
Sikiliza. Kwani Elisha pale panaandikwa kwamba Elisha alipata maono Beni-Hadadi anaumwa, kwa hiyo ndio hivyo. Haleluya.
Amen.
Elisha anamwambia nenda kamwambie mfalme, bila shaka atapona.
Lakini Bwana amenionyesha
Lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa.
ya kwamba bila shaka atakufa.
Haleluya.
Amen.
Bwana amenionyesha bila shaka atakufa. Yaani atapona, lakini bila shaka hapa katikati kuna walaki. Hiyo bila shaka kuna nini kitatokea hapo? Kitakachomuua ni nini? Maana kupona atapona. Umenielewa? Bila shaka atapona. Lakini bila shaka atakufa. Nini kitatokea mpaka kifo?
Akamkazia macho hata akatahayari.
Sikiliza, nabii ameshachukua ngamia 40. Anatoa unabii, anamweleza Beni-Hadadi kwamba huyu atapona, lakini bila shaka atakufa. Wakati anamwambia, nabii akabaki amemduailia Hazaeli mpaka Hazaeli akaogopa. Hazaeli akasemaje?
Na yule mtu wa Mungu akalia machozi. Hazaeli akasema, Akamkazia macho hata akatahayari.
Anza hapo. Akamkazia macho hata Hazaeli akatahayari. Akashangaa, mbona huyu ananiangalia hivi? Kuna nini tena kinatokea? Hofu, woga, mashaka ikamwingia. Akajiuliza, huyu ana nini? Haleluya.
Amen. Na yule mtu wa Mungu, yani Nabii Elisha, akalia machozi.
Elisha wakati amekomaa kumwangalia Hazaeli, machozi yakatiririka kwa Elisha.
Hazaeli akasema,
Hazaeli akamwambia nabii,
Bwana wangu analilia nini?
Bwana wangu analilia nini?
Akajibu, kwa sababu nayajua mabaya,
Akamwambia, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli,
utakayowatenda wana wa Israeli, utazichoma ngome zao,
utazichoma ngome zao, utazichoma moto ngome zao,
utazichoma moto ngome zao, utawaua vijana wao kwa upanga,
utawaua vijana wao kwa upanga,
utawasetaseta
utawasetaseta watoto wao wachanga
watoto wao wachanga, na wanawake wao
na wanawake wao wenye mimba Weka koma.
wenye mimba utawapasua.
Haleluya.
Amen.
Nabii anaanza kumwambia, message haikuwa ya kwake, lakini kwa sababu yuko mbele ya nabii wa Bwana, yeye ni mjumbe aliyetumwa. Nabii akabadilisha tena mwelekeo, akarudisha ujumbe kwa Hazaeli, akalia machozi, akamwambia wewe kuna jambo baya ndani yako.
Yes.
Kwanza wewe ni mtu fulani, utawatesa wana wa Israeli, utawatesa watoto wachanga, utawapasua wamama wajawazito na kuwatoa watoto matumboni mwao. Maana yake wewe ni muuaji. Mtu aliyeenda akiwa mtakatifu, mtu aliyoenda kama msimamizi wa mtumishi wa Bwana, ghafla kitu kinatokea, anapata ujumbe wake wa kesho yake. Nabii anaona kwamba kesho utakuwa nani. Wewe hapo unaweza ukajiona wewe ni muuza duka, kumbe wewe unatakiwa uwe na duka lako.
Amen.
Nabii analojibu.
Amen.
Unaweza ukajiona wewe ni mfanyakazi wa serikali, kumbe wewe unatakiwa ujiajiri.
Yes.
Utajiri wako uko mikononi mwako.
Amen.
Unaweza ukajiona wewe kama mtu wa kawaida tu, hata huduma sinaga, kumbe kesho yake wewe ni mhubiri mkubwa. Ndio maana unapenda ibada, ndio maana unaandika, ndio maana unasoma neno, ndio maana unatenga muda wa maombi, ndio maana Jumapili neno likihubiriwa wewe tayari ulishaandaa somo lako, hata kama sio mhubiri, lakini tayari ndani kunalia, kunazungumza kwamba ninatakiwa kuandaa somo wakati sio siku yako ya kuhubiri.
Hallelujah. Amen. Yeah. Amina. Amen.
Haleluya. Tulikuwa tunahubiri, umepanda gari, unashangaa kama unahubiri watu, lakini ndani ndio kuna ubiri. Ukishuka unajiuliza, mbona nilikuwa nahubiri? Kumbe wewe ni unaandaliwa kuwa mhubiri wa kesho.
Amen.
Hata ukikaa nyumbani unajikuta umetulia, lakini unaona kama unahubiri watu wengi, miujiza inatokea.
Yes.
Kumbe Mungu anakuambia wewe ni mhubiri wangu, endelea kushuka, endelea kunyenyekea, endelea kusoma neno, endelea kutii, endelea kusikiliza sauti ya Bwana, endelea kuwa mnyenyekevu, alafu utaniona.
Yeah. Yeah.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Hazaeli hakuwa muuaji, lakini taarifa inafika kwamba yeye ni muuaji. Na tena taarifa ya pili inasemaje?
Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani?
Lakini mimi mtumwa wako ni nani?
Mimi niliye mbwa tu,
Mimi niliye mbwa tu sifai,
hata nifanye jambo hili kubwa.
hata nifanye haya yote ulioniambia Bwana wangu, inawezekanaje? Kama mimi mbwa mfu tu, ni ambaye ninatumika tu, ninaelekezwa, ninaagizwa, leo ninawezaje kuyafanya hayo? Unapofika kwa nabii lazima uwe na swali.
Amen.
Haleluya.
Amen. Elisha akajibu,
Elisha akamjibu,
Bwana wa herufi kubwa amenionyesha ya kwamba
Mungu mwenyewe amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu.
wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu.
Mtu alioenda kama mbwa mfu, mtu alioenda kama mtumwa, mtu alioenda kwa maelekezo, anakutana na jibu kwenye maisha yake. Anaambiwa utakuwa mfalme juu ya Shamu. Inashangaza. Haleluya.
Amen. Ndipo akamwacha Elisha akarudi kwa bwana wake.
Haleluya. Watu wengi tunapoenda kupeleka matatizo yetu kwa nabii, akishatupa majibu yetu, hatuombi ushauri wa pili kwamba sawa, ni kweli Bwana amekuonesha kwamba mimi nitakwenda kuua, lakini nawezaje kuepukana na hiyo hali?
Yes, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Umeenda kwa nabii sawa, umeeleza mimi tatizo langu tangu nimeolewa, huu ni mwaka wa 10 sina mtoto, nifanyeje? Haleluya.
Amen.
Yeye Hazaeli hakutaka kumwambia mfalme, nisaidie nitoke hapo, nisaidie niondoke kwenye hilo shida, nisaidie ili niweze, kama kweli nitakuwa mfalme, nisimame katika haki ya Mungu.
Amen.
Hakuendelea. Yeye alifurahia lile neno la mwisho, atakuwa mfalme.
Ah, hey. I say.
Hey, ndivyo watu wanavyofurahia wakisikia nabii amemwambia nenda umepona, nenda ukabarikiwe, nenda ukainuliwe. Wanafurahi, wanaishia hapo. Kumbe baada ya zile baraka kuna mwendelezo wake. Unatakiwa uje uendeleze part 2 yake, kwamba Bwana, nimeleta leo ng'ombe, leo hii ng'ombe inafaa kwa ajili ya kukomboa uzao wangu.
Yeah. Hey.
Akwambie sio ng'ombe, inatakiwa ulete kondoo. Haleluya.
Amen. Ah, kabisa.
Tunatakiwa tunapokwenda kwa nabii tuwe na swali na majibu, tupokee.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaondoka.
Ndipo akamwendea, akarudi kwa bwana wake,
Ndipo akarudi kwa bwana wake, na yeye akamwambia,
naye akamwambia, Elisha alikuambiaje?
Elisha alikuambiaje?
Akajibu.
Sikiliza, kuna nguvu ya mtu kwenda mwenyewe kwa nabii na kuna nguvu ya kumtuma mtu kwenda kuuliza jambo lako kwa nabii. Haleluya.
Amen.
Tunamuona hata kuna mwanamke mmoja aliyotoka pande za Tiro na Sidoni, alisikia taarifa kwamba Yesu yupo, akachukua hatua, akaenda. Alipofika pale, umati umejaa, kila mmoja ana shida yake, kila mtu ana mambo yake, lakini yule mwanamke alienda katika imani ya matendo. Alipofika pale, kitu alichofanya mwanamke, hakuangalia umati, hakuangalia walioko pale, hakuangalia vyeo vya watu.
Yes.
Alivyoenda akasema, Bwana unirehemu, maana binti yangu amepagawa sana. Akapaza sauti mara ya pili, ile Kelele nyuma yetu.
Say.
Uko hapa una shida zako, umedhamiria wiki nzima nitadeki kanisa kwa ajili ya jambo langu, alafu kuna mtu anakuja anakuzuia. Usikubali.
I say.
Mwambie hivi, hujui ninayoyapitia. Hata kama mmedeki, nitadeki tena, maana ndani yangu nina mzigo wangu, ndani yangu nina jambo langu, ndani yangu nina agano langu na Mungu wangu. Usinipunguzie mwendo. Nataka kubarikiwa, nataka kusonga mbele, nataka kumwona Yesu, nataka nione matunda ya Bwana akinibariki, Bwana akiinua uzao wangu, Bwana akijenga eneo langu. Nataka nimwone Bwana katika huduma yangu, nataka nimwone Bwana katika shida yangu.
Amina.
Nitaendelea kudeki, nitaendelea kwenda chooni kupiga deki mpaka kieleweke. Usikubali kuzuiliwa njiani. Wako watu wamekaa special kwa ajili ya kuzuia muujiza wako. Usikubali. Kaa hapa, kama una siku tatu, endelea kupiga magoti mpaka Bwana aseme, mpaka mbingu ziseme. Usikubali kuinuka, maana ukiinuka kuna watu watakushusha, ukiinuka kuna watu watakusema, watakunyoshea vidole. Wewe funga masikio, angalia maelekezo kutoka kwa Bwana.
I say. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Ni maelekezo tu.
Amina kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke akasema, walipomnyamazisha yeye hakunyamaza, maana hitaji lake ni binti yake apone.
Amen.
Hakuwa na shida yeye, lakini ndani yake ana mzigo kwa ajili ya familia. Kuna watu mpo hapa hamkuja kwa shauri lenu.
Amen.
Kuna watu kwenye maisha yenu wanateseka, maumivu ulionayo ni kwa ajili yao. Unatamani ukoo wenu ubadilike, unatamani hata mfalme kwenye kiti cha ufalme.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alisemwa kwenye Biblia, alikuwa anaitwa Yoabu. Mfalme Daudi akasema, yani wewe kwa kumuua mwanangu Yeroboamu, kwenu hakutakuwa na mtu atakayeweza kukaa kwenye kiti cha enzi, wala ambaye hatakaa ategemeze fimbo, yani mlemavu, hata lazima kwenu atokee kwenye ukoo wenu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuzuilia usimtende kwa hila kijana wangu, mtendeni kwa upole. Wewe ukaenda kwa sababu ya uroho wa madaraka ukamuua kijana wangu niliyempenda, pamoja na anataka ufalme, lakini sikumuua na nilikuwa na uwezo wa kumuua. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tunaweza tukaona watoto wa wachungaji ni wabaya sana, lakini mzazi ni mzazi. Moyo wa mzazi, wewe unachotakiwa kufanya ni kusimama kwa niaba yake na kuombea watoto wetu.
Kabisa kabisa. Amen kabisa.
Watoto wetu hawafai. Haleluya.
Amen.
Yaani kwa sehemu tunamshukuru Mungu kwa sababu wamemjua Mungu.
Amina kubwa.
Lakini kuna wakati mpaka tunasema hivi, Mungu ulituita au mbona hivi? Kuna watumishi leo, jamani niwaambie, wanamhubiri Kristo lakini watoto wao hawaolewi. Tunafungishaga ndoa za watoto wa wenzetu. Nani wa kusimama na nyumba ya mtumishi wa Mungu?
Sisi ni sisi.
Kuna watumishi watoto wao wako kwenye bangi, wako kwenye sigara, wako kwenye vilevi. Yaani kuna wakati binti yako anarudi yuko tila lila, Yesu wangu. Haleluya, amelewa. Mtumishi wa Bwana, umetoka kubariki watoto wa watu, alafu watu wanasema tumemuona Bwana, alafu wewe pigo la kwanza linaingia, binti amelewa na bangi amevuta. Binti yako akuzaa, sio mwanaume, binti. Ukiliangalia kanisa, Yale macho ya rohoni yako wapi leo kanisani? Zile nguzo za kanisa ziko wapi leo kwenye madhabahu ya Kristo?
Hallelujah.
Wako wapi wamama waombolezao ambao watalia kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watumishi wa Mungu? Wako wapi? Wako wapi watakaosimama kusema Baba, wacha tumuinue mikono ili tushinde vita vyetu.
Amen.
Ili tuokolewe kule kwenye nyumba zetu.
Hallelujah.
Wako wapi watakaotushikilia mikono ili tuweze kushinda vita vyenu? Wako wapi? Maana mara nyingi naweza nikasimama niseme Mungu muinue Edina, nikikumbuka binti yangu alilewa jana. Hey, unaacha maombi, unarudi kulia tu mbele za Bwana. Kanisa, watoto wa watumishi, mtuombee sana.
Amen.
Sisi tunasali, wao wanaweza wakawa kwenye sehemu fulani na wanaweza wakaiona hii klipu, lakini haijalishi, ninaponya roho za watoto wa wachungaji wenzangu.
Amen.
Haleluya.
Amina kabisa.
Tuwaombee, msiombee tu wa hapa, omba wa watumishi wote.
Amen.
Simama, tusimame, tumuite Mungu aonekane juu ya watoto wetu, kwa ajili yani dunia inakoelekea tutakuwa vichaa, hatutahubiri injili, tutahubiri, tutakuombea. Nenda, mtoto wa mtu ameletwa, baba nisaidie mtoto wangu hata simuelewi, anafeli darasani. Mtumishi anasema huyu anafeli tu, mimi wa kwangu analewa, mimi wa kwangu anavuta bangi, rohoni hawezi kukuambia. Tuwaombee ili sisi tupokee, tuwashike mikono ili tushinde vita.
Amen.
Hatuwezi kushinda vita kama vile ambavyo hatujainua mikono ya mtumishi, hatujaitegemeza kwa chochote.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza kuitika amina hapa tukimaliza ibada, kila mmoja amesahau. Naomba Mungu tusisahau.
Amina.
Andika kabisa kwa herufi kubwa, tuwaombee watumishi wa Mungu pamoja na watoto wao.
Yes.
Jaza ule ukurasa maandishi makubwa ili ukumbuke. Ukikaa tu kwenye maombi, mwite Bwana, mwambie Mungu simama na watumishi wako wote. Tunasimama kwa ajili ya watoto wao, tunawaombea watoto wao. Bwana ukawainue watoto wao wakapende shule. Hivi unajua watumishi wako kwenye mitihani mikubwa. Mtoto anapelekwa shule, sio kwamba hela hakuna, mtoto asomi. Mpaka unajiuliza tumekwama wapi mzee Raymond? Hatujatoa sadaka nini? Haleluya. Ni sawa na watoto wa matajiri. Ndio tunamuona Beni-Hadadi pamoja na kila kitu alichonacho, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu alitambua kwamba nabii ana sauti ya Mungu kwenye maisha yake, kwamba akitamka chochote Mungu atafanya kwangu.
Amen.
Ndio maana alimtuma Hazaeli. Pamoja na Hazaeli alipewa meseji yake, lakini Hazaeli aliporudi kwa mfalme, mfalme anamuuliza, ehe, ilikuwaje? Ilikuwaje?
Amen. Anaendelea kusema, aliniambia kuwa bila shaka utapona.
Haleluya.
Amen.
Hazaeli akatamka kama nabii alivyosema, bila shaka amesema utapona.
Ikawa siku ya pili yake,
Ikawa siku ya pili yake,
akatwaa tandiko la kitanda,
akatwaa tandiko la kitanda, akalichovya katika maji,
akalichovya katika maji, akalitandaza juu ya uso wake,
akalitandaza juu ya uso wake, hata akafa.
hata akafa. Na Hazaeli akatawala badala yake.
Haleluya. Nabii alisemaje? Kwamba mfalme Hadadi atapona ugonjwa wake, lakini bila shaka atakufa. Swali unalotakiwa kuwa nalo, Kwa nini nabii alisema atapona alafu baadaye akasema atakufa? Unaposoma Biblia isome kwa staili hiyo, utapata jibu. Na usisome kidogo, maliza chapter yote upate jibu.
Amen. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Elisha aliona kweli Ben-Hadadi angelipona ule ugonjwa wala asingekufa. Na aliona kifo chake si ugonjwa, ila atakufa kwa kitu kingine. Ndio maana anasema alitapona ugonjwa wake, lakini bila shaka atakufa. Ina maana kitakachomuua sio ugonjwa, bali kitakachomuua ni lile tandiko la blanketi alilowekewa kwenye uso wake, tena likiwa na maji.
Do. I say.
Ni kifo cha mateso.
I
Yaani anamuua baba yake wa kiroho huku anamuona.
say.
Haleluya. Hivi umewahi kuwaza kifo cha Ben-Hadadi? Mimi niko kwa ajili ya utafiti sasa jinsi vifo vya wafalme vilivyokuwa. Wafalme wengi mwisho wao ulikuwa mbaya, hata kama walimwabudu Mungu.
I say.
Ukimwangalia Asa, alikuwa nabii mzuri, mtumishi wa Mungu mzuri, mfalme ambaye tayari aliwahi kutamkwa na nabii wa Bwana mpaka madhabahu ilipasuka. Nabii akasema atazaliwa mtoto na huyo mtoto jina lake ataitwa Asa, atakuwa mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu Mungu akifanya, mwambie Bwana nipe kumaliza vizuri.
Bwana nipe kumaliza vizuri.
Hata tuko kwenye hii injili, Bwana nisaidie nimalize vizuri, nisife mwisho wangu mbaya.
Amen. Amen.
Watumishi wahubiri wengi wamekufa vibaya.
I say.
Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana nipe kifo chema.
Yes.
Asa alichoma miungu yote, sio kuchoma tu. Kwanza alihakikisha ameasaga, yamekuwa majivu. Akaona haitoshi, maana yanaweza akafufuka, aliyachoma moto. Nilimsoma vizuri sana. Mara nyingine akachukua akachimba shimo, wakafukia yale majivu ili asije wakarudi tena kuyachukua. Ni mtu ambaye Mungu alitembea naye, lakini mwisho wake anakufa vibaya. Biblia inasema alikufa kwa ugonjwa wa miguu, tena akawaita waganga, watu wa dawa, wakaja kumganga miguu. Akasahau kumwita Mungu aliyemuonekania wakati anachoma vinyago, akasahau kumwita Mungu aliyepigana vita vyake, akasahau kumwita Mungu aliyetembea naye. Akawaita waganga, waganga wakaja wakamtibu mpaka akafa. Na Biblia inasema walimpaka madawa ya kila aina yenye perfume zote waganga, sio Mungu.
Yesu, Yesu mwana wa Daudi.
Mwisho wa watu wengi huwa mbaya. Mwambie Bwana nipe kifo chema.
Bwana tupe kifo chema.
Haleluya.
Amen.
Ben-Hadadi akafa, lakini hakufa kwa ugonjwa ule ambao ungemlimuua. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu analo jibu kwa ajili ya maisha yetu.
Amina kubwa.
Natamani Bwana atupe mwisho mwema.
Amina kubwa kabisa.
Tusome hili andiko alafu tumalize. Mimi naipenda ibada ya leo.
Nzuri sana.
Muwe mnanipa tu muda wenu, tufanye tu.
Yeah.
Haleluya.
Amina kabisa.
Utakula tu. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 29 hadi 39.
Amen.
Nataka tumuone Nabii Ahiya. Alafu tuone kitu hapo.
Sura ya 11 mstari wa 29.
Haleluya.
Ikawa zamani zile
Ikawa zamani zile
Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu,
Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu, Nabii Ahiya Mshilomu.
nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani.
Haleluya.
Amen.
Yaani Yeroboamu hakuwa na appointment na nabii, ila nabii alikutana naye njiani.
Amen.
Naomba Mungu ukutane na nabii kwenye maisha yako, atamke juu yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabii ukikutana naye hana maandalizi, mwambie tu Bwana unasema nini juu ya maisha yangu.
Amen.
Yeroboamu ametoka na mishe zake, anakutana na nabii Ahiya.
Yes. Naye Ahiya amevaa mavazi jipya,
Ahiya amevaa vazi jipya,
na hao wawili walikuwa peke yao mashambani.
na hao wawili walikuwa peke yao mashambani. Kuna wakati Mungu akitaka kuzungumza na wewe anakutenga na watu.
Amen.
Mtu yoyote unayetaka kuongea na Mungu ana kwa ana, lazima utenge muda wako binafsi na yeye.
Amen.
Pale ndio Mungu huwa anasema.
Amen.
Mungu asemi ukiwa katikati ya michanganyo. Mungu anataka privacy, anataka peke yako azungumze.
Amen.
Wakati wako peke yao mashambani.
Ahiya akalishika lile vazi
Ahiya akachukua vazi lile jipya alilovaa,
alilokuwa amelivaa, akalirarua vipande 12.
Akalirarua vipande 12 kama makabila 12 yalivyo.
Amen. Akamwambia Yeroboamu,
Akamwambia Yeroboamu,
twaa wewe vipande 10.
nisikilize. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Mungu mwenyewe, Mungu wa Israeli asema hivi, nitaurarua ufalme
Yes. Maana Bwana wa herufi kubwa, Mungu wa Israeli, asema hivi, nitaurarua ufalme na kuuondoa katika mkono wa Sulemani,
na kuondoa katika mkono wa Sulemani,
nami nitakupa wewe kabila 10.
na mimi wa ufalme nitakupa wewe kabila 10.
Lakini yeye atakuwa
Lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi,
na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi, na kwa ajili ya Yerusalemu,
na kwa ajili ya Yerusalemu,
mji ule niliouchagua
mji ule niliouchagua
katika miji yote ya kabila za Israeli,
katika miji yote ya kabila za Israeli.
kwa sababu wameniacha mimi
Kwa sababu watu hao wameniacha mimi.
wakaabudu Ashtorethi.
Sikiliza, ukiona mahali Mungu ametokea na sababu. Anasema wewe utakuwa mfalme kwa sababu hawa watu wameniacha mimi, wameanza kumwabudu Mungu mwingine. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Wameniacha mimi wakaabudu Ashtorethi, mungu mke wa Sidoni,
Wakaabudu mungu mke wa Sidoni na Kemoshi, mungu wa Moabu, na Milkomu, mungu wa wana wa Amoni.
na Kemoshi, mungu wa Moabu, na Milkomu, mungu wa wana wa Amoni, wala hawakuenda katika njia zangu.
Sikiliza, tukimwacha Mungu, Mungu anatuacha.
I say.
Ukiabudu sanamu ya aina yoyote, Mungu anakimbia, anatoroka na anawapa watu wengine haki ambazo mlitakiwa nyinyi mwe nazo.
Say.
Kama mlikuwa ni matajiri, utajiri wenu unahamia kwa watu ambao wenye ukoo mwingine kabisa, ambao wacha Mungu. Haijalishi Mungu aliwapenda kiasi gani, Mungu anaweza kukuacha kama utakubali kumwacha.
I say.
Mungu akaondoka. Watu walimwabudu Mungu fulani, waliabudu mungu mke. Ndio maana Mungu alitoroka, akamuita mtumishi wa Mungu huyu Yeroboamu.
I say.
Haleluya.
Amen. Hawakuenda katika njia zangu, kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, kama Daudi baba yake. Walakini sitauondoa ufalme wote katika mkono wake.
Walakini sikiliza, Mungu anasema pamoja na wameniasi, lakini ufalme sitauondoa kabisa kwa mtoto wangu Daudi.
Lakini nitamfanya awe mkuu siku zote za maisha yake, kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi niliyemchagua, kwa maana
Kwa maana
alizishika amri zangu zote, alizishika amri zangu na sheria zangu. Lakini nitauondoa ufalme katika mkono wa mwanawe.
Haleluya. Kumbe Tukitembea na Mungu, mzee Veda, haijalishi wanao wataasi kiasi gani, lakini kuna masazo Mungu anatusazia. Ndio maana tunaweza kujiona tuko na Mungu pamoja na ametuacha, lakini bado kuna kaneema. Anasema sitauondoa mkono wangu kwa Daudi, lakini kwa mwanae, kwa sababu ameniasi.
I say.
Lakini bado upendo wa Mungu utakuwepo kwa sababu ya mzee Raymond vile anamtumikia Mungu.
Hallelujah.
Watoto hata kama wamtaki Mungu wako, wewe ukimpenda Mungu, wale wataishi kwa neema yako, lakini hawatapata furaha ulionayo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Ehe.
Anasema lakini nitauondoa ufalme katika mkono wa mwanawe, nami nitakupa wewe
Na mimi nitakupa wewe Kabila 10.
kabila 10.
Yaani Yeroboamu hana hata mpango wa ufalme wala nini. Yaani kijiti kinamwangukia kwa neema. Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu iwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Yeroboamu anaambiwa nitakupa wewe ufalme, umiliki kabila 10, kasoro hizo mbili tu za wana wa Israeli na za mtumishi wake Daudi, kwa sababu alienda sawa na uaminifu wake Mungu.
Amen.
Naomba Bwana atusaidie.
Amina kubwa.
Hiyo neema iwe kwetu katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna vitu tamani.
Amen.
Tamani kuwa kama Magdalena, utakuwa kama Magdalena.
Amen.
Tamani kuwa kama Joakimu, utakuwa kama Joakimu.
Amen.
Tamani kuwa kama Adamu, utakuwa kama Adamu.
Amen.
Taka zile mienendo, lakini usitake tu tulikopita.
Kabisa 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 kabisa.
Haleluya. Huyu jamaa Yeroboamu alikuja akawa mfalme.
Amen.
Akamiliki kweli zile kabila 10. Lakini akamsahau nabii. Haleluya.
He said,
Nabii ametamka juu ya baraka, juu ya neema, juu ya kibali, juu ya yeye kuwa mkuu kwa ajili ya Israeli, lakini alimsahau nabii. Haleluya.
Amen.
Kakaa kwenye ufalme sasa, anakula raha zote, amemsahau Mungu. Ghafla tukio linamkuta. Mwambie jirani tukio, ndo namaliza hivyo.
Hiyo.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuzungumze mazuri na mabaya.
Amen.
Yeroboamu amekaa kwenye kiti cha ufalme sawa na neno la nabii kama alivyotamka. Vazi jipya lilichanwa, usisahau. Hakulinunua Yeroboamu, hakutoa sadaka ya aina yoyote. Nabii aliondoka na ishu zake. Nabii kasahau mambo yote. Mfalme amekaa amejisahau, lakini katika ufalme wake mwanaye Ahiya akaugua. Alipokuwa karibu ya kufa, mwambie jirani, tunapopatwa shida tunakumbuka sauti ya Mungu.
Tunapopata shida tunakumbuka sauti ya Mungu.
Ndipo anashtuka, mbona kuna mtu aliwahi kutamka kwa ajili ya ufalme wangu? Kuna mtu aliwahi kunieleza ya kwamba mimi nitakuwa mfalme, hata taarifa hizo nilikuwa sina. Yamkini huyo anaweza kutusaidia. Sasa mke wangu, tufanye hivi, tuende kwa huyo nabii, lakini usimwambie kama mimi nimekutuma.
Amen.
Yaani nabii tunamfanya kama mganga wa kienyeji, mtu ambaye ana sauti ya Mungu, mwenye macho ya Mungu kwenye maisha yetu.
I say.
Tunamsahau kwamba ni Mungu anayemtumia. Kama aliona ufalme bila kuambiwa na mtu, pia anaweza kuona tatizo la mtoto bila kuambiwa na mtu.
Kabisa kabisa.
Na Biblia inasema huyo Ahiya alikuwa kipofu, ni nabii, lakini kwa sababu ya uzee tayari macho yake yamepofuka. Nabii aliyoitwa hata kama aoni, lakini katika roho anaona.
Amen.
Ndio maana taa ile haikuzimika daima.
Amina.
Kwa hiyo Pamoja na ni kipofu, lakini ndani yake bado anamcha Mungu.
Amina.
Lakini Yeroboamu amesahau. Anamwambia mke wake aseme uongo kwa nabii. Amesahau ni jicho la Mungu. Mstari wa 14 anasemaje?
Ndipo Bwana akamwondokeshea Suleiman adui.
Mstari wa 14 Wafalme.
Wafalme wa kwanza sura ya 11 mstari wa 14. Ndipo Bwana akamwondokeshea Suleiman.
Wafalme wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6.
Amen. 14:6. Ikawa Ahiya aliposikia sauti ya miguu yake.
Anzia juu kidogo, mstari wa kwanza.
Amen. Siku zile akaugua Abiya
Siku zile akaugua Abiya mwana wa mtoto wa mfalme Yeroboamu.
mwana wa Yeroboamu. Yeroboamu akamwambia mkewe,
Yeroboamu akamwambia mwanamke wake, ondoka tafadhali, ujibadilishe, wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu, uende Shilo.
ondoka tafadhali, ujibadilishe, wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu, ukaende Shilo. Tazama yuko huko Ahiya nabii
Tazama yuko huko Ahiya nabii aliyeninena mimi.
aliyeninena mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hao.
Sikiliza, baada ya mtoto wake kuugua, ndipo anakumbuka sauti ya Mungu iliyotamka ya kwamba atakuwa mfalme. Anamwambia nenda ukamuone huko, maana huyu aliwahi kutamka juu ya ufalme wangu.
Amen. Twaa mkononi mikate 10 na kaki.
Sikiliza, wanajua kuenenda vizuri sana kwa nabii. Usiende mikono mitupu nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Akamwambia toa mikate mingapi?
10 na kaki na mtungi wa asali ukamwendee, naye atakwambia kijana,
10 na kaki na mtungi wa asali ukamwendee, na yeye atakwambia.
kijana atakuwaje?
Haleluya!
Amen.
Mfalme anatambua siri iliyo juu ya nabii, kwamba hata nabii anaweza kuona ugonjwa ulio ndani ya mtu. Akamwambia kama alijua mimi nitakuwa mfalme, atajua jinsi kijana wetu itakuwaje.
Mstari wa 4. Akafanya hivi mkewe Yeroboamu,
Akafanya kama alivyoelekezwa mke wake.
akaondoka akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya.
Akaenda Shilo, akaenda kwa Ahiya.
Basi Ahiya hakuweza kuona,
Ahiya nabii wa Bwana hakuweza kuona
kwa kuwa macho yake yamepofuka
kwa kuwa macho yake yalipofuka.
kwa sababu ya uzee wake.
Haleluya. Nataka nikutangazie kwamba ukiwa na nabii kwenye maisha yako, hata kama yeye ana tatizo, lakini anaweza kutatua tatizo lako.
Amen. Amen.
Hata kama yeye haoni, lakini anaweza kuona tatizo lako.
Amen.
Hata kama unamdharau, lakini anaweza kuleta jibu kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haoni, lakini bado ana taa ya Mungu.
Amen. Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Bwana akamwambia Ahiya,
Bwana akamwambia Ahiya,
angalia mkewe Yeroboamu anakuja
angalia mkewe Yeroboamu anakuja
akuulize mambo ya mwanawe.
akuulize mambo ya mwanae. Sikiliza, huyu mama au huyu nabii wa Bwana alikuwa aoni, lakini kumbe bado sauti ya Mungu inaongea naye. Mungu anamwambia, tazama mkewe Yeroboamu anakuja ili kuuliza juu ya mtoto wake. Taarifa imetangulia hata kwa Samueli. Taarifa ya Sauli kuwa mfalme ilitangulia kwa Samueli.
Amen.
Nabii anayo siri yako kabla hujafika.
Amina kubwa. Amen.
Haleluya.
Amen. Akuulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi. Hivi na hivi umwambie, kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mwanamke mwingine. Ikawa Ahiya aliposikia sauti ya miguu yake.
Ahiya aliposikia baada ya kupata taarifa, ghafla anasikia sauti ya miguu nje.
Ndiyo.
Nini alisema?
Akiingia mlangoni, alisema, karibu mkewe Yeroboamu.
Akiingia mlangoni akasema, unaweza kuzimia.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Hivi mtumishi wa Mungu hapo si unazimia?
Hey.
Yaani huna taarifa. Unajua kabisa kwamba huyu mama, huyu nabii, huyu baba nilizee, alina hata macho, alinioni, alinijui shepu, alinijui sura, alinijui nikoje, alinijui ni mrefu wala mfupi.
Aone.
Kumbe macho ya rohoni alishakuona.
Amen.
Anasema karibu mkewe Yeroboamu.
Amen.
Mshtuko wa dunia na hisi ulimpata yule mama. Hakuwa wa kawaida tena hapo. Ehe.
Amen. Anaendelea kusema, akamwambia,
Akamwambia Adamu akinogewa ashapotea kabisa. Ndio maana haleluya.
eh,
Anamwambia karibu mkewe Yeroboamu, mbona unajifanya kuwa ni mwingine?
ndio unajifanya, maana nimetumwa kwako wewe
Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito.
mwenye maneno mazito. Mstari wa 7, nenda umwambie Yeroboamu,
Nenda umwambie Yeroboamu, Bwana mwenyewe Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana wa herufi kubwa, Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nilikutukuza
kwa kuwa nilikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya kuwa mkuu juu ya watu wangu Israeli.
miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nikaurarulia mbali ufalme utoke nyumbani mwa Daudi.
Weka koma.
Amen.
Haleluya. Huyu mwanamke, huyu nabii akaanza kumweleza mkewe Yeroboamu. Akasema maneno mazito sana kwamba niliuondoa ufalme nikampa mumeo, Mungu mwenyewe akararua mavazi yake. Kumbe kuna wakati tunaweza tukaona hii ni sauti ya Magdalena, kumbe sio sauti ya Magdalena, ni sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Lazima tutambue hiyo kwamba kuna wakati sauti inayokujia anza kuiangalia vizuri. Huyu ni Epi au huyu ni Mungu? Haya maombi anayoomba ni Epi anaomba au ni Mungu ndani yake?
Yeah.
Haya maombi anayoomba huyu mtumishi wa Mungu pasta ambaye ameandaliwa kwenye maombi ya leo, leo kuna wingu la Mungu au hakuna Mungu?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anamwelekeza.
Say.
Hakurarua Ahiya, bali ni Bwana alirarua vazi lake, akalichana vipande 12.
Amen.
Yeye Mungu akampa Yeroboamu vipande 10, akaondoa viwili. Lakini pamoja na uthamani huo, hakuna aliyetambua kwamba Mungu mbinguni anatawala. Tunatakiwa tugawane na Mungu chochote tulicho nacho.
Yeah.
Hakuweza kumtolea Mungu chochote, lakini mtoto anaumwa, ameweza kubeba mtungi wa asali, ameweza kubeba mikate ili aende mpaka na kaki kwa ajili ya nabii, lakini kabla alisahau.
Say.
Ndivyo tulivyo leo tunapomwendea mtumishi wa Mungu, mpaka tuumwe ndio tunagundua uthamani wake, mpaka tupate tatizo kubwa ndio tunarudi tena, Baba uliniombea, nakumbuka nilikuja sina kazi, Mungu amenipa kazi, nilifanyiwa deliverance nikaondoka, sikurudi tena. Baba, wakati nimeondoka ukuniona kanisani, nilikuwa bize kazini, lakini leo Bwana nimekumbuka yote, ninaomba unisamehe, naomba tena nifanyiwe maombi upya. Kumbe
I say.
sijui hata niongee nini. Ujiongeze tujumlisha. Haleluya.
Amen. Amen. Kabisa.
Mwanadamu siku zote anasahau Bwana alichokutendea.
Kabisa.
Watu wengi wakishashika pesa wanabadilika. Ndio maana Waswahili wanasema mpe pesa mtu utajua tabia yake.
Yaani utaijua tabia yake.
Kabisa kabisa.
Kuanzia Saranga mpaka afike Temboni amegawa shilingi ngapi? Akikaa baa ndio utajua. Panga bia kutoka chini mpaka juu. Kila mtu anywe. Funga hapa nyama zote zichomwe. Amesahau kwamba alisali kwenye kanisa halina madirisha, anatakiwa atoe madirisha. Tunasahau. Yes. Haleluya.
Amen.
Nahubiri na Mzee Raymond.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo akakumbuka, ndio anaenda pale, ndio Mungu anajidhihirisha, anamweleza mkewe Yeroboamu.
Yeah. Amen. Amen.
Ehe.
Anasema nikararulia mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe. Walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi
Lakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi aliyezishika amri zangu
aliyezishika amri zangu na kufuata kwa moyo wake wote,
na kufuata kwa moyo wake wote, asifanye lolote
asifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu.
kinyume na yaliyo mema machoni pake.
Mstari wa 9, lakini umekosa kuliko wote
Lakini umekosa wewe kuliko wote waliokutangulia.
waliokutangulia. Umekwenda kujifanyia miungu mingine
Umekwenda umejifanyia miungu mingine na sanamu zilizoyeyuka
na sanamu zilizoyeyuka, unikasirishe.
ili kumkasirisha Mungu. Weka koma. Haleluya. Leo Mungu anazungumza na sisi ambao tumebarikiwa na Bwana, lakini tunasahau, tunaenda kuchonga sanamu. Sanamu tunamsahau Mungu aliyetubariki. Sanamu tunapata kazi, tunaithamini kazi kuliko Mungu. Sanamu tunapenda biashara ambazo Bwana ametupa, lakini tumesahau mahali Bwana ambapo alitubarikia. Ndio maana nyumba ya Mungu imekaa ukiwa, kwa sababu tumesahau. Ukitendewa na Bwana, kumbuka kurudi. Kumbuka kumwambia Bwana, nipe moyo wa adili, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kushuka. Nipe moyo mkuu niweze kukukumbuka. Pale ambapo utanibariki nikukumbuke wewe. Kuna watu walilia wanaomba ndoa. Mungu ukinipa ndoa, wacha nitakutumikia tu. Tangu wamepata ndoa, wako kanisani. Ndoa ngapi tulifungisha? Mbona hawapo? Wamesahau na wamehama huduma kabisa. Yaani wamehamia kwenye makanisa yao ya zamani, lakini walipokuja hapa walipokea ndoa. Lakini wamesahau kwamba Mungu ni Mungu wa kuweka na kuondoa. Hey, haleluya!
Amen.
Ukimwacha pamoja na amekupa, na yeye anakuacha.
Se.
Ukikaa mbali naye, na yeye atakaa mbali na wewe.
Se.
Mwanzoni wa wokovu anakuwa karibu na wewe, anatembea na wewe, anakupa raha nafsini, anakubebisha. Ukitaka kujua kitu anakuonesha. Baada ya kumjua anakuacha kwa kitambo kidogo tu, ili aone ule wema wake kama unauthamini.
Hallelujah.
Ukiuthamini, yeye anaambatana na wewe daima. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina kubwa sana.
Nampenda sana Mungu, maana njia zake ni za ajabu sana.
Amen. Amina.
Ilimpasa Yohana akatwe kichwa ili abaki nabii mmoja Kristo. Hawawezi kukaa manabii wawili sehemu moja, maana Yohana alitangulia kama nabii kutengeneza njia ya Yesu, lakini Yesu ameingia mjini.
Kabisa kabisa. Hallelujah.
Ilimpasa Yohana afungwe gerezani, alafu aulize, je, ni yeye au tumtarajie ajaye?
Yeah.
Yesu akasema, nenda kamwambie, vipofu wanaona, maskini wanahubiri habari njema, viwete wanatembea, maana niko nabii.
Hallelujah. Amina. Yes.
Wewe lazima uondoke ili jina langu likue, lazima wewe uondoke.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Alipotembea Na yeye kama nabii ilimpasa na yeye aondoke ili aje nabii mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu. Anasema huyo atakuwa mwalimu wenu, huyo atakuwa mkuu wenu, huyo atawaongoza, huyo atawatia katika kweli yote, huyo chochote utakachohitaji kupitia neno langu, huyo atawafundisha na kuwajulisha iliyo kweli yangu.
Amen.
Lazima niondoke, lazima waje mitume, lazima waje manabii, lazima waje walimu, lazima waje ili kukamilisha ufalme wangu.
Amen.
Lazima mtu mmoja afe ili mwingine ainuke.
Hallelujah.
Popote ulipo, mwambie Bwana, lazima Hamani aondoke ili Mordekai arudishwe kwenye nafasi yake.
Amen.
Lazima Vashti akatae kukaa kwenye ufalme ili Esta aingie kwenye kiti cha ufalme.
Yes. Amen.
Lazima, haleluya, lazima Megi ashuke ili Joakimu apande.
Amen. Amen.
Hujanielewa? Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.